Karibu katika wasaa mwingine mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa, bado uko nami Adamu Hussein. Baada ya kupigwa na makombora ya Marekani pamoja na Uingereza, Wahouthi kutoka nchini Yemen wanaodhibiti sehemu kubwa ya Yemen wamedai siku ya Jumatatu kwamba wamefanikiwa kulenga shabaha karibu na Tel Aviv kwa kombora la ballistic la hypersonic. Wahouthi wametumia kombora la ballistic la hypersonic katika kile walichoeleza kwamba ni kulipa kisasi juu ya makombora yaliyorushwa na Marekani pamoja na Uingereza. Mpango wetu ni kuishambulia Israel, lakini mpango wetu ni kushambulia kila kinachoingia Israel. Tulifanya mashambulizi katika meli za Kimarekani na Uingereza ambazo zilibeba makombora yaliyokuwa yakipelekwa nchini Israel, ambayo Waisrael kupitia jeshi lao la IDF walikuwa wakitumia kwa ajili ya kuwaua raia wa Kipalestina. Nasi tumeamua kufanya hivyo kuwasaidia Wapalestina katika ukanda wa Gaza, ilitolewa taarifa kutoka kwa msemaji wa kundi hilo Yahya Saree. Israel imesema kuwa kombora hilo lilidunguliwa likiwa karibu na halikusababisha hasara yoyote, licha ya kundi hilo la Kishia la Yemen kusema kwamba kombora hilo limeharibu vibaya moja kati ya kambi za kijeshi za Israel. Kundi la Shia la Yemen limefunga Bahari Nyekundu na kurusha makombora na ndege zisizokuwa na rubani huko Israel kwa miezi kadhaa, wakitaka kusitisha mashambulizi ya Yerusalem Magharibi dhidi ya eneo la Palestina la Gaza. Msemaji wa jeshi la Houthi Yahya Saree, hotuba yake ya televisheni siku ya Jumatatu kwamba lengo la kijeshi karibu na Tel Aviv lilipigwa kwa kombora la hypersonic na kutangaza operesheni hiyo kuwa ya mafanikio. Tumefanikiwa kuharibu miongoni mwa ngome za kijeshi za IDF. Tumehakikisha tumeshambulia kwa umakini, lakini mpango wetu ni kuona Israel inawaacha huru raia wa Kipalestina, kuacha kuwaua na kuwashambulia vibaya, amesema Yahya Saree. Kikosi cha ulinzi cha Israel IDF kilisema kuwa kombora lililorushwa kutoka Yemen lilidunguliwa kabla ya kuingia katika anga ya Israel na kwamba ving'ora vya mashambulizi ya anga vilisikika mjini Tel Aviv na maeneo ya jirani kwa hofu kwamba makombora yanayoanguka yanaweza kusababisha majeraha. Kulingana na IDF, mabaki ya kombora hilo yalianguka katika ukingo wa Magharibi bila kumdhuru mtu yeyote, wakati watu watano walijeruhiwa kidogo walipokuwa wakikimbia kutafuta hifadhi huko Tel Aviv. Huduma ya ambulensi ya Israel ilisema. Waasi wa Houthi wamerusha angalau drone 5 na makombora 6 ya ballistic katika Israel tangu mwezi Novemba. Ndege isiyokuwa na rubani iligonga jengo moja katika jiji la Yavne wiki iliyopita na kusababisha uharibifu mkubwa wa mali, lakini hakuna majeruhi. IDF baadaye ilisema kwamba ndege isiyokuwa na rubani ilitiwa alama kimakosa kama isiyotishia, kwa hivyo ving'ora havikuzimika. Kulingana na vyombo vya habari vya Israel, vikosi vya anga vya Marekani na Uingereza kwa pamoja vimeshambulia maeneo yanayolengwa na Wahuthi nchini Yemen. Marekani na Uingereza kwa pamoja vilifanya mashambulizi kwa Wahuthi huko Yemen, jambo ambalo Wahouthi waliamua kulipa kisasi. Serikali ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu inaripotiwa kujiandaa kushambulia Yemen kujibu mashambulizi ya makombora. Marekani na Uingereza zilishambulia maeneo ya Wahouthi katika jimbo la Hodeida siku ya Jumapili, kulingana na vyombo vya habari vya ndani. Israel ilitangaza vita dhidi ya Hamas baada ya shirika hilo lenye makao yake makuu mjini Gaza kufanya mashambulizi kadhaa kutoka katika eneo hilo Oktoba 7 mwaka uliopita. Wahouthi wamejibu kwa kulenga meli za Israel zinazojaribu kuingia na kuondoka kwenye Bahari Nyekundu na baadaye kupanua orodha yao ya walengwa kwa meli zinazohusishwa na Marekani na Uingereza pia. Unyanyasaji wa Wahouthi umesababisha usumbufu mkubwa kwa usafirishaji wa kimataifa. Basi mtazamaji, kutokana na hayo, nawe una nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe chaneli hii ikiwa bado hujafanya hivyo. Mimi ni Adamu Hussein.